Kuchafuliwa katika ulimwengu wa roho na aina za ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa. Hatuchafuliwi mwilini, tunachafuliwa katika ulimwengu wa roho. Ukiongelea ulimwengu wa roho, lazima uijue ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa aina gani. Kwenye maisha ya mtu, utakapofaulu tu kujua kwa habari ya ulimwengu wa kiroho, hapo ndipo utaanza kufaulu kuijua kwa habari ya mabadiliko ya maisha yako. Ukianza kujua tu kwa habari ya ulimwengu wa roho, kwa sababu tuna ulimwengu wa roho na tuna ulimwengu wa mwili. Tuna ulimwengu wa kiroho na tuna ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida, na ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaoonekana kwa macho ya nyama. Lakini katika ulimwengu zote hizi ni ulimwengu ambazo zinasimamishwa na roho. Zinasimamishwa na roho. Kinacho operate hizi ulimwengu ni roho. Roho ndiyo inayo operate hizi ulimwengu. Ukiwa kwenye ulimwengu wowote ule, au wa kimwili au wa kiroho, lazima uwe operated na roho fulani ambayo imesimama kwa ajili ya kukusaidia wewe kuioperate ulimwengu wako ambao unaoishi. Nataka nielezee kidogo kwa habari ya ulimwengu na roho, alafu nishuke mahali ili uweze. Na ukiwa mtu unaishi duniani, lazima utambue hivi vitu. Ukiongelea ulimwengu, unaongelea aina ya movement, aina ya atmosphere ya movement inayonenda ama inayofanya kazi mahali pale. Ukiongelea ulimwengu, unaongelea aina ya movement inayoshughulika ama inayofanya kazi pale. Na ndio maana tukisema ulimwengu wa mwili, ina maana tunaongelea duniani hapa movement yake. Tunaongelea dunia na movement yake. Ulimwengu wa mwili, dunia na movement yake. Mfano, ulimwengu wa watumishi wa Mungu, movement ya watumishi wa Mungu. Ulimwengu wa wasanii, movement ya wasanii. Ulimwengu wa wafanyabiashara, ulimwengu wa waimbaji, ulimwengu wa wanasiasa, ulimwengu wa wanasiasa, ulimwengu wa watu wa aina fulani. Ukiwa hapa duniani lazima utakuwa operated na movement ya aina fulani. Ina maana utakuwa upo kwenye ulimwengu wa aina fulani. Ninaongelea hapa kabla sijaingia ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, ukiwa kwenye ulimwengu wa, ukiwa hapa duniani lazima utambue ulimwengu wako wewe ni ulimwengu gani. Mfano sisi au mimi, niongelee mimi. Mimi ulimwengu wangu ni ulimwengu wa watumishi wa Mungu, ulimwengu wa Injili, ulimwengu wa wahubiri. I'm the man of God. Hapa duniani movement yangu, ulimwengu wangu ni ulimwengu wa kitumishi. Sasa hili inisaidie kusimama na kuoperate kwenye ulimwengu wangu wa kitumishi, lazima roho ya utumishi iwepo ndani yangu, ifanye kazi. Maana Ulimwengu wote lazima iwe operated na roho. Lazima roho ya utumishi ifanye kazi. Na ndio maana Roho wa Bwana Yesu alipoanza kazi ya utumishi, Biblia imeandikwa alipofika mahali akajitambulisha, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Amenituma nikatangaze habari, nikahubirie maskini, nikatangaze mwaka uliokubalika. Akutangaza tu kwa sababu yeye ni Yesu. Na ndio maana alipozaliwa, alizaliwa kama kawaida, hakuifanya kazi yoyote. Roho ile ilipomwingiza kwenye ulimwengu wa kwanza kuitangaza Injili, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Basi nitafutie ile andiko. Tafutie andiko haraka. Chukua mic peleka bado. Ndipo akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kabla Roho Mungu hajawa ndani yake akutangaza. Kabla ya Roho Mungu hajawa ndani yake akuhubiri, akusaidia maskini, akutenda kilicho bora, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa bado ajawa juu yake, ajawa ndani yake. Roho wa Mungu alipoingia ndani yake, isome hiyo andiko kama umefika hapo.
Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema.
Ni ubiri wa nyenyekevu habari njema. Hebu tuishie hapo hapo pastor. Tusimame hapo hapo. Roho Bwana yu juu yangu, kwa sababu hiyo amenitia mafuta. Na maanisha hivi, kila mtu kwenye ulimwengu wake ana mafuta yake. Nahubiri kitu mtu ananielewa. Kila mtu kwenye ulimwengu wake amepakwa mafuta yake. Ukiwa wewe ni msanii, kuna roho ipo kwako imekutia mafuta, imekupaka mafuta ya kuimba. Inategemea wewe ni msanii wa nyimbo gani, wewe ni mhubiri wa nyimbo gani. Na ndio maana ukiwa nje ya movement ya hiyo roho, inamaanisha kwamba ukiwa nje ya movement ya hiyo roho, inamaanisha kwamba haujapakwa mafuta ya kufanya kile kitu. Na ndio maana unaweza ukafanya kitu ambacho hakina mafuta. Na ndio maana shangaa ni msanii wa kidunia, lakini roho ile imempaka mafuta, anafanya hicho kitu. Kwa hiyo kila mmoja amepakwa mafuta kwa namna yake kulingana na ulimwengu unayomsimamisha. Ukienda kwa wanasiasa, kuna roho ya siasa ambayo inaongoza ulimwengu ule, na wamepakwa mafuta kwa aina yao. Na ndio maana tahadhari yoyote kwa mtu yoyote ni kuchanganya roho. Nafundisha mtu aelewe. Ni kuchanganya roho. Ukiwa wewe ni mwanamuziki mfano wa kidunia, una roho hiyo ambayo inaongoza ulimwengu wa kidunia na mafuta yake. Ukija kwenye muziki wa kiinjili ya kawaida, inahitaji roho yake nyingine na mafuta yake. Sasa ukichukua hii roho ya muziki wa kidunia na mafuta yake ukaileta kwenye muziki wa injili na mafuta yake, unachanganya mambo. Hivi mtu ananipata hapa? Hebu nipungie mkono. Sema amen. Na ndio maana ukiwa wewe ni mfanyakazi wa kawaida, umezoea ajira, ikatokea ukaanza biashara, ushangaa biashara na kushinda. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye ulimwengu sio wako, hauna ile mafuta, ile roho haipo na ile mafuta haipo. Ai, am I talking to somebody hapa? Mafuta ile haipo. Kusimama imara ni lazima ile roho na upako mafuta ile roho ulimwengu pale. Na ndio maana ukiingia, unaweza ukaingia kwenye ulimwengu fulani, usipeleke roho ya mfano roho ya uinjili ya kawaida Wewe unaipeleka kwenye ulimwengu wa kitu kingine, tunagombana. Hivi naongea na kanisa. Am I talking to somebody here? Ukija hapa kanisani, sawa, labda wewe upo kwenye ulimwengu wa, ulikuwa kwenye ulimwengu wa, labda sijui nisemeje, mwanasiasa labda. Kuna roho ilikupaka mafuta yako ikasimama na wewe. Ukija hapa kanisani unaingia kwenye ulimwengu wa kiutumishi, alafu unataka kumtumikia Mungu na roho ya wanasiasa na mafuta yale, alafu unataka kuitumikia hapa. Roho haiwezi kaongoza roho nyingine. Lazima kila mahali kuna roho ile, na ile roho ndo uruhusu ikuongoze. Ukianza kwenda kinyume unapigwa. Sikilize, mimi sio mwanasiasa, nataka nifundishe mtu anielewe. Pasa niangalie. Sema amen. Sawa, nakwambia ukweli. Unaona mfano mimi, sawa, niongelee mfano mimi. Roho inaniongoza ni roho ya utumishi na nimepakwa mafuta ya utumishi, si ndio hivyo eh? Nikasema okay, naenda kugombea udiwani. Naingia kwenye ulimwengu mwingine, unajua eh? Mnisikilize vizuri. Hivi kuna watu wananisikiliza hapa? Naenda kugombea mwenyekiti. Amen. Ama naenda kugombea nini? Udiwani. Ina maana nimeingia kwenye ulimwengu mwingine. Napoingia kwenye ulimwengu mwingine, ili niende nayo vizuri, lazima niruhusu ile roho ya ule ulimwengu ndio ifanyeje kazi na inipake mafuta ili nisimame kwenye ulimwengu wa wanasiasa. Lakini nikienda na roho ya ulimwengu wa utumishi na mafuta ya utumishi, nikaenda naye kwenye hapa, issue itatokea. Wenye D3 watanielewa. Mwenye D1 atanielewa, hata mwenye 0 atanielewa. Mpige Bwana Yesu makofi. Mpige Bwana Yesu makofi. Wangapi wenye D3 hapa wananielewa? Unanielewa huko huko. Wenye D3 wampungie Yesu mkono. Wenye D1 hapa kieleweki. Haleluya. Hili niende na ulimwengu huu, lazima niache roho iliyokuwa ikiniongoza, niingie kwenye hii roho na nipakwe mafuta kwenye hii roho, nipambane hapa. Kwa sababu hivi namaanisha hivi, kila roho ina tabia yake. Nani anampigia Yesu makofi hapa? Nani anampigia Yesu makofi? Nani anampigia Yesu makofi? Kila roho ina tabia yake. Nikiingia kwenye ulimwengu fulani, ile roho ya pale, kuua ni kawaida, kuiba ni kawaida, kusema uongo ni kawaida. Sasa ule ulimwengu na ile roho na nina roho nyingine ni tofauti. Unajua namfundisha mtu kitu hapa. Ngoja niwaache. Ngoja asiyetaka, ngoja nisimfungulie mtu macho. Sije nikashambuliwa hapa. Wenye D3 wanipungie mkono jamani. Eti ushaona mtu ambaye ana roho ya biashara? Sawa. Yaani unauza duka la dawa mfano. Sikilize. Unauza duka la dawa. Anakuja mteja anahitaji paracetamol. Anahitaji dawa ya maumivu. Anahitaji dawa, lakini yeye amejua Panadol. Lakini wewe pale anakuambia anahitaji Panadol na maumivu, nasikia maumivu, anahitaji Panadol. Lakini kwa bahati mbaya wewe Panadol hauna, zimeisha. Kwa sababu hauna roho hiyo, utamwambia bwana Panadol hazipo, nenda, zimeisha, nenda kwa jirani. Wewe unaingia kwenye ulimwengu sio wako. Nia yake huyu anajua Panadol, lakini shida yake ni maumivu.
Hakuna action haiyotoi maumivu. Hakuna dawa zingine za maumivu. Lakini kwa sababu hujui, wewe unamwambia haipo, nenda jirani. Piga makofi za diabu. Sasa nimeshaongelea ulimwengu wa mwili, na kila mmoja ajioje ipo kwenye ulimwengu gani. Haleluya. Tunaongea ulimwengu sasa wa kiroho. Tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Hapa ndipo nisikilize kwa makini sana. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho. Na ulimwengu huo inasimamishwa na roho kuu ngapi? Roho kuu mbili ndio inasimama katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho, na ulimwengu huo unasimamishwa na roho kuu mbili, ndiyo inaitwa ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu unaogawanyika katika makundi makuu mawili. Ulimwengu wa kiroho inagawanyika katika kundi namba moja ni ulimwengu wa roho wa Mungu na malaika zake. Mungu na malaika zake wamekaa katika upande wa ulimwengu wa roho, upande wao. Ulimwengu wa roho unagawanyika kundi la pili, shetani na malaika zake wameketi katika ulimwengu wa roho, upande mwingine wa pili. Kwa ina maana ulimwengu wa roho, ukianza kuongelea mambo ya ulimwengu wa roho, ukianza kutaka kupigana vita vya kiroho, lazima uelewe ulimwengu ambao nataka nipigane nao vita umesimama katika makundi makuu mawili. Sasa ukiwa wewe ni mwanadamu ambaye ni roho unaishi ndani ya mwili, lazima utambue na uelewe ya kwamba nikiingia kwenye ulimwengu wa roho lazima niingie na roho fulani inayonisimamisha upande fulani. Nisikilize watu wa Mungu, nisikilizeni kwa makini, kwa sababu mimi mwanadamu ambaye ni mwili, ni roho ambaye kini ni mwili, ni roho nimeketi ndani ya mwili, nina desturi ya kuwa mwilini ama kuwa rohoni. Naweza nikawa ndani ya mwili ama nikawa nje ya mwili. Sasa nikiwa ndani ya mwili nimesimama kwenye dunia ya ulimwengu wa kitumishi. Nikiwa nje ya mwili, lazima kwenye ulimwengu wa roho ambao niko nje ya mwili, niko rohoni, lazima nihakikishe ama nijue nimesimama kwenye upande ama wa Mungu na malaika zake ama wa shetani na malaika zake. Lazima nitambue, nielewe hicho kitu. Biblia imeandikwa katika Wakorinto, my God. Fungua Wakorinto, Pastor Rika Tashaba Mandirire Boshapa. Wakorinto wa pili ile sura ya 12. Wakorinto wa pili ile sura ya 12. Elimu hii Mungu saidia wanangu waelewe. Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili sura ya 12
sura ya 12 mstari ule wa pili, inasemaje?
na mstari ule wa pili. Namjua mtu mmoja
Namjua mtu mmoja katika Kristo
katika Kristo yapata sasa miaka 14,
yapata sasa miaka
14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
14, kama alikuwa katika mwili, kama alikuwa nje ya mwili sijui,
Mungu ajua.
Mungu ajua.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Ishi hapo. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Mtu huyo kama alikuwa katika mwili sijui, kama alikuwa nje ya mwili alijua. Inamaanisha hivi, mwanadamu anaweza kawa ndani ya mwili, mwanadamu anaweza kawa nje ya mwili. Sasa ukiwa nje ya mwili, maana ni roho yako imetoka kwenye mwili wako, imetembea kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kila ndoto ni muhimu sana kuelewa. Kila ndoto ni msingi na muhimu sana kutambua. Maana ukitoka katika mwili unaingia kwenye ulimwengu wa kiroho ambao kwako wewe ni ulimwengu wenye ndoto zako, ni ulimwengu utakazoziona kwenye ndoto. Sasa katika ule ulimwengu wa kiroho ambao umeingia ulimwengu wa kiroho kwa upande gani? Roho ipi ambayo, ulimwengu upi ambao unaingia unayekusimamisha katika huo ulimwengu? Roho ipi? Je, roho ambayo inasimama very active sana kwako ni ipi? Ndio maana Biblia inasema katika Yuda sasa. Yuda ile sura ya kwanza. Yuda ile sura ya kwanza. Yuda ile sura ya kwanza. Umefika? Yuda ile sura ya kwanza. Yuda ile sura ya kwanza, acha nisome haraka na ule mstari wa 8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao uitia mwili uchafu. Kadhalika na hawa katika kuota kwao uitia mwili uchafu. Kadhalika na hawa katika ndoto zake hutia mwili wake uchafu kupitia ndoto. Ina maana mtu akiwa nje ya mwili ni mtu ambaye ameingia kwenye ulimwengu ambao ataanza kuota ndoto. Ukitoka tu ndani ya mwili wako ukawa nje ya mwili, umeingia kwenye ulimwengu ambao utaanza kuota ndoto. Sasa zile ndoto unazoziota ndo ishara ya kwamba umechafuka ama hujachafuka. Na ndio maana mshirika yeyote ambaye asimami imara sana katika maombi, asimami imara sana katika kuomba na kusimama na Mungu sana, akiingia kwenye ulimwengu wa roho, lazima ulimwengu ulioingia, kwa sababu hauna ile nguvu ya kuomba sana, zile roho zinakumulika na kukuona, zinasema huyu lazima tuyaribu maisha yake ili hapa mwilini aanze kuishi maisha ya shida. Zile roho, kwa sababu haujasimama kwenye ulimwengu wowote na hakuna roho ambayo imekuwa yenye nguvu na kusimamia katika ulimwengu wote, hapo ndipo roho zitaanza kukunyanyasa na kukufata ili zifanye matukio yoyote juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho, sio ulimwengu wake. Ni mgeni akiingia huko, hanaga nguvu. Inategemea na jinsi ambavyo wewe unavyojitengenezea nguvu hapa kwa duniani, ili ukiingia ukiwa nje ya mwili angalau usimame imara kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu na malaika zake, ili adui shetani asije na kuharibu maisha yako. Utakapotereza kidogo tu, ni rahisi sana ukiingia kwenye ulimwengu wa roho adui aanze kukushambulia na kuichafua maisha yako. Tukaangalia sasa aina za ndoto. Nitataja haraka haraka zile ambazo nimezitaja ili nije kwa zile ambazo sikuzitaja. Nikasema aina za ndoto ambazo zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Adui shetani amekuja na amekuchafua kiroho. Tukasema ndoto namba 1, ukiota ndoto unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Unaota ndoto unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Nikasema mtu anayefanya tendo la ndoa kwenye ndoto ni mtu ambaye anafanya kinyume na sheria ya tendo la ndoa. Maana tendo la ndoa ni sheria ambayo unatakiwa uifanye kimwili, hautakiwi uifanye kiroho. Ukiifanya kimwili unaenda kinyume na sheria Ya tendo la ndoa. Kwa hiyo moja kwa moja inakuqualify ya kwamba umechafuliwa kiroho. Tukaangalia namba 2, kuota mwanamke ukaona ana jinsia ya kiume au mwanaume ana jinsia ya kike. Tukaenda namba tatu, kujiona unalala na wanyama, unaona umezungukwa na wanyama. Tukaangalia namba 4, unaona unatemewa mate. Ukilala unaota ndoto unatemewa mate, inamaanisha kwamba umechafuliwa kiroho. Umechafuliwa kiroho. Namba 5, kuota unatembea katika maji machafu. Kuota unatembea katika maji machafu ina maana kwamba umechafuliwa katika ulimwengu wa roho. Namba sita, upo kwenye mazingira machafu, iwe nyumbani au wapi, inamaanisha kwamba umechafuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Ina maana wewe umechafuliwa katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu unaota ndoto upo kwenye mazingira machafu. Namba saba, upo kwenye vyoo vichafu. Namba 7, unaota ndoto upo kwenye vyoo vichafu. Hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa katika ulimwengu wa roho. Umechafuliwa katika ulimwengu wa roho. Ukiota ndoto upo kwenye vyoo vichafu, inamaanisha kwamba zile roho zimekuona na zimekufata, kwa sababu ulimwengu wa roho haujasimama stable sana. Nitafundisha sababu mpaka mtu anachafuliwa. Haujasimama imara sana kwa jinsi unavyoishi wewe na Mungu wako, zinakufata na kukuchafua. Maana kwenye ulimwengu wa roho, roho zina nguvu sana kuliko hata roho yako. Na ndio maana shetani apigana na wewe mwilini, maana anajua utamshinda, anakusubiria ulale tu ili utoke kwenye mwili akufate, akuchafue, maana ana nguvu sana shetani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watu unaota mandoto unasikia unatetemeka. Shetani ana nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Ni kama unapigana na mamba baharini. Mamba baharini ana nguvu kuliko nchi kavu. Nchi kavu una uwezo kumshinda, lakini akifaulu kukuingiza ziwani ana uwezo wa kupiga na akakurarua vibaya na ukapotea. Ndio maana mamba akimpiga mtu anamtupa kwenye maji, maana anajua ndio sehemu yake ya ulimwengu wake. Ulimwengu wake ni kwenye maji. Simba ana nguvu sana nchi kavu, na simba ana uwezo sana nchi kavu, lakini simba akiingia baharini, ziwani, mamba anamnyanyasa simba. Naongea na watu. Mamba anamnyanyasa nani? Simba, kwa sababu ameingia kwenye ulimwengu ambao hauko wa kwake yeye. Roho inayosimamia ulimwengu wa mamba baharini mpaka anakaa ndani ya bahari na anapumua mwenzio, ile roho wao huiwezi. Naeleweka? Ndio maana wewe binadamu ukikaa kwenye ulimwengu wa roho masaa 45 umekufa. Hey, nisikilize, nafundisha ulimwengu wa roho. Ukitoka nje ya mwili ukawa kwenye ulimwengu wa roho, leo upo tu huko, kesho upo huko, kesho kutwa tunaanza matanga tayari, si ndio manake? Ina maana huyu amefanyaje? Ameenda jumla, arudi tena, tayari matanga yanaanza. Maana hautaki kuishi huko siku 4, 5, 6, hautapumua vizuri, sio ulimwengu wako. Na ndio maana simba hataki kukaa baharini masaa 4 5, hataweza kupumua, lakini mamba anakaa. Na ndio maana wewe jiangalie nguvu zako zinavyoisha hapa kwenye ulimwengu wa mwili, na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho unakuwa una nguvu ya kukaa masaa 2, hata lisali moja ama matatu. Ndio wale watu sasa akilala tu kidogo anaona kitu kinamtisha, anarudi tena haraka, anashtuka. Jamani, nimeshtuka, nini shida? Nimelala nimeona nimekandamizwa. Anarudi tena kwenye mwili haraka. Akirudi kwenye mwili amekuwa na nguvu zake.
Ya ile roho haina uwezo hapo. Anajua huyu amerudi mahali pake, penye mahali pake, penye ulimwengu wake, siwezi kupigana naye. Anakuangalia, anakusubiria tena, anakusubiria tena utoke. Ukitoka tu kidogo tena kwenye ulimwengu mwingine, anakukamata, anakukamata. Ndio maana unaweza kupambana na wewe rohoni. Sikunaona wale watu wanapambana, aingie kwenye mwili, unataja Yesu haisikiki. Wengine wanaita mama, mama, baba, nikaanza kukuita lakini unisikii. Akapata upenyo, akarudi kwenye ulimwengu wake, kwenye mwili. Hey, mama, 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 yani mama, mama, yani mama, mimi Mungu wangu silali tena, silali tena, silali tena. Sababu ya kutokulala tena kwenye ulimwengu wa kiroho, hana nguvu tena. My God, my God, hebu mnisikilize watu wa Mungu. Naongea na nani hapa? Wangapi wananielewa? Naomba nikuulize wewe swali. Kwenye ulimwengu wa kiroho una nguvu kweli? Unakaa masaa mangapi kwa utulivu kwenye ulimwengu wa kiroho? Yaani angalia tu, na hapo ndiko ushindi unaanza. Unajua mtu ambaye akipiga mbizi, wangapi mnajua kupiga mbizi? Hivi hajui kuogelea? Nani ashaingia kwenye maji akatokea kule? Inategemea na nguvu. Amen. Pumzi yako. Kuna ambaye kikaa tu sekunde moja umeshampoteza. Si ndio hivyo? Kuna mwingine ana uwezo kuogelea kwenye maji akaenda chini ya maji akatokea huko. Si wapo? Haleluya. Na kuna mwingine dakika 3, si ndio hivyo? 4. Wewe ni wa dakika ngapi? Ama saa ngapi? Mimi nishashuhudia mtu wa masaa mpaka akahisi huyu amekufa. Tena wakamfunika na lipipa, akaingia kwenye maji, wakafunika lipipa, wakafunika na mfuniko juu, yumo mle ndani kwenye maji. Masaa amekaa mpaka mtu kuja kumtoa yuko vizuri. Huyu anaweza. Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu akitoka, namjua mtu mmoja katika Bwana, alikuwa ndani ya mwili ama nje ya mwili. Usione mwenzio anafurahia mwilini, akitoka tu mwilini, akiingia kwenye ulimwengu wa roho, afui dafu masaa 3, lazima ashtuke tu. Lazima ashtuke. Shida. Na hapo ndipo maisha yanaanza kubadilika ya mtu, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio una formed, unatengeneza. Kadiri unavyokaa sana kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo unavyojitengenezea maisha yako na mabadiliko ya maisha yako. Ukiwa vizuri kwenye ulimwengu wa roho, unakaa, unatembea, unaota ndoto, Mungu anakuitia. Ukiamka mwilini, maisha tuyatengenezi mwilini, tunayatengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Sasa inategemea kwenye ulimwengu wa roho unakaa masaa mangapi kwa utulivu ili utengeneze maisha yako. Sasa wengi kwenye ulimwengu wa roho mnakaa masaa mengi bila utulivu, mara huku, mara unakimbizwa, mara unapigwa, hauna utulivu, ndio maana haujatengeneza maisha. Sasa tukisema Bwana tuna mifungo auzulie, tuna maombi auzulie, ibada unakuja unavyojisikia, you are not serious about it. Jiulize, ukikaa kwenye ulimwengu wa kiroho unakaa masaa mangapi kubuild maisha yako ya mwilini? Pasipo mabadiliko ya userious wa kiulimwengu wa roho, tutaanza kuishi na kulaumiana wakati ulimwengu wa roho au formed au tengenezi. Mungu aliona afanye mambo mapya duniani, lakini roho wa Mungu alitulia kwenye ulimwengu wa mwili. Alitulia baharini. Ilikuwa wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho. Yalikuwepo pale, yakajionyesha kwenye ulimwengu wa mwili. Uumbaji uliumbika kwenye ulimwengu wa roho, ukatokea kwenye ulimwengu wa kimwili. Na iwe maji yakatokea, yalikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Utulivu wa Roho Mtakatifu kutulia kwenye vilindi vya maji, akaitokeza, akakutoa wewe. Toa gari lako huko lije hapa. Toa nyumba yako huko. Toa mume wako, toa ndoa yako. Ili kuvitoa Inategemea na utulivu utakaokuwa nao kwenye ulimwengu wa kiroho. Kila siku unaota, lakini ndoto zake ni za kukuvunja moyo. Simba na nguvu zake zote amepigwa, ameingia baharini, mamba atampiga. Lakini mamba akiingia nchi kavu, simba anampiga. Nini shida pale? Ulimwengu wao, ulimwengu wao na ile roho inayomsimamia pale. Sasa sisi Wakristo wa kiroho tumepungukiwa nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho kwa upande wa Mungu wetu. Sababu kubwa ni nini? Hatutengenezi mazingira mazuri na Mungu. Hatuna muda mwingi sana na Mungu. The more you have much time with God, jinsi ulivyo na muda mwingi na Mungu, ndivyo unavyojitengenezea mazingira makubwa na Mungu, ili ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akuhitaji, njoo hapa. Ndio maana Biblia inasema hivi, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kadiri unavyomkaribia Mungu, ndivyo roho Mungu anakusogelea, anakuwa karibu na wewe. Roho wa shetani anaenda mbali. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, lazima ile roho uliyoisogelea ndio itakuijia mapema, ndio itasimama na wewe, ndio itaongea na wewe. Lakini kwa bahati mbaya, roho ambayo inakusogelea ni roho ya mizimu, roho ya kichawi. Kwa sababu gani? Haujamkaribia Mungu very serious. Mimi sinaona mkesha wa maombi hapa, tunaomba mkesha tu, mimi na Daudi na Mzee Bogasti na watu baadhi tu. Lakini jiulize, una sababu gani ya kukaa nyumbani? Una sababu gani ya kulala? Una sababu gani ya kushindwa kuja mkesha? Au uko tayari kumsogelea Mungu? Ile roho inakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo utalala unaota hizo ndoto. Tuko ndo nimesema ndoto namba ngapi tupo? Namba 7. Ndoto namba 8, kuota unadungwa sindano au unapigwa risasi kwenye ndoto. Hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa kiroho. Kuota unadungwa sindano, yaani unapigwa risasi, hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 9, kuona wanyama wanakuzunguka, yaani ama unaumwa na wanyama, hiyo ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho umechafuliwa kiroho. Namba 10, unakunywa maji machafu au unachezea maji machafu, hiyo ni kwamba umechafuliwa kiroho. Namba 11, kuota unakula. Kuota unakula kwenye ndoto ni ishara ya kwamba unachafuliwa kiroho. Umechafuliwa kiroho. Unaota unakula ni ishara umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 12, kuota uko uchi. Uko uchi ni kama unaibika, hiyo pia ni ishara umechafuliwa kiroho. Roho yako imechafuliwa. Ndoto namba 13, kuota unaoga kwenye maji machafu. Ukiota unaoga kwenye maji machafu, hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 14, kuota unazaa, hiyo ni kwamba unachafuliwa kiroho, kama sio prophetic. Maana kuota unazaa ina aina mbili. Unaweza ukaota unazaa, hiyo ni muujiza, lakini inategemea mazingira ambayo umeotea. Ndoto namba 15, kuota upo kwenye period. Kama we ni msichana unaota upo kwenye siku zako, ina maana ya kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 16, kuota unaona damu, hiyo inamaanisha kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 17, kuota unatapika. Kuota unatapika kwenye ndoto, hiyo ni kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 18, kuota unavaa nguo chafu.
Kuota unavaa nguo chafu, hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa kiroho. Unaota unavaa nguo chafu, hiyo ni ishara umechafuliwa kiroho. Nimesema nguo pia kwenye ndoto, unapoota unachafuliwa, unavaa nguo chafu, sio tu nguo chafu. Unatakiwa uangalie rangi ya nguo kwenye ndoto ambao unazoea kuiota ni aina gani. Rangi sahihi kwenye ndoto, rangi sahihi kwenye ulimwengu wa roho ni ziko rangi tatu za msingi sana. Rangi sahihi ni rangi nyeupe, ni rangi ya kijivu. Ukiota unavaa vazi la kijivu, unavaa vazi jeupe, alafu na kidogo vazi la bluu. Unavaa vazi la bluu na njano sio mbaya sana. Lakini tofauti na marangi mengine, unaota unavaaga nguo nyekundu, unaota unavaa nguo nyeusi, unaota unavaa nguo ya zambarau, unaota unavaa nguo mengine. Hiyo ni hatari kwako, zinaashiria mambo mengi sana kwenye maisha yako kwa ajili ya ulimwengu wa roho. Mavazi na rangi yake ni muhimu sana kwenye ndoto. Ukiota kijivu, ukiota pia na bluu, ukiota nyeupe ina ishara. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili, nyeupe ina maana yake. Nyeupe ina maana yake, tena na maana yake kubwa. Tuache hayo. Siku nikija kwenye vazi nitafundisha zaidi. Ndoto namba 19, kuota unakunywa pombe. Namba 19, unaota ndoto unakunywa pombe kwenye ndoto. Kuna mtu anaota ndoto anakunywa pombe, haijalishi labda haujawahi kunywa pombe kabisa kwenye maisha yako. Wewe haujawahi kunywa pombe, hakika unashangaa unaota ndoto unakunywa pombe. Ndoto namba 10 ndoto namba 20, unaota unavuta sigara kwenye ndoto. Yaani unavuta sigara. Haujawahi vuta sigara, lakini unakuja unashangaa unaota ndoto unavuta sigara. Hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa kiroho. Unaota umelewa, yaani umelewa sana, unajiangusha, unaelewa. Hiyo ni ishara kwamba ndugu umechanganyikiwa wewe, umechafuliwa kiroho. Ndoto namba 20 na ngapi? 21. Ndio hivyo. Ndoto namba 21. Namba 21, unaota ndoto unamwagiwa dawa za kienyeji. Yaani unaota ndoto watu ama mtu anakumwagia dawa za kienyeji, au unaota ndoto mtu nyumbani kwako anatupa dawa ya kienyeji, amechafua eneo lako, amekuchafua. Au unaota ndoto unachimba dawa za kienyeji. Hiyo ni kuchafuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Takupa madhara yake. Ndoto namba 22, unaota ndoto unasikia harufu mbaya kwenye ndoto. Ya unasikia harufu mbaya kwenye ndoto. Unasikia harufu mbaya kwenye ndoto. Naona uandiki kabisa. Pole sana. Ndoto namba 20 na ngapi? Ndoto namba 23, unaota ndoto unamwagiwa maji machafu. Nina mtu niliwahi kumwambia ni afisa uhamiaji. Aliota ndoto mwewe anamwagia maji. Mwewe alipomwagia maji, kazi ikaharibika. Ilianza taratibu akaharibika, akaachishwa kazi. Kwanza akapelekwa mbali sana. Baadaye akasupishwa. Anakuja kuniambia mimi niliota ndoto mwewe ananimwagia maji. Nilikuwa napita anatoka ofisini akanimwagia maji. Nikamwambia problems. Ikawa nimemwombea. Ndoto namba 24. Ndoto namba 24, unaota ndoto unamwagiwa dawa, nishaongea. Unaota ndoto unapewa vitu na watu waliokufa. Unaota ndoto unapewa vitu na watu waliokufa. Hata kama ni mama yako ama ni baba yako ama ni ndugu yako yoyote, lakini ni mtu alishakufa. Anakuja anakupa nguo, anakupa kitu. Ni hatari hiyo ndoto. Unaota ndoto Unapewa na vitu na watu ambao wamekufa. Ndoto namba 20 na ngapi? 25. Unaota ndoto unaumwa kwenye ndoto. Yaani unaota unaumwa sana kwenye ndoto. Unaumwa lakini ni kwenye ndoto. Hiyo ni maanisha kwamba umechafuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto namba 26. Unaota ndoto watu wanakukimbiza. Wanakukimbiza. Hiyo ni maanisha kwamba wanataka kuchafue, umechafuka katika ulimwengu wa kiroho. Namba 27. Unaota ndoto umekufa, upo kwenye jeneza. Unaota ndoto umekufa, upo kwenye jeneza. Hiyo ni ishara ya kwamba umechafuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto namba 28. Unaota ndoto umechanjwa chale, yaani alama, na umeamka asubuhi unakuta kweli umechanjwa. Ziko alama za kuchanjwa. Hiyo ni ishara umechafuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Mtu wa Mungu, ndoto ziko kama 60 ama 40. Hebu nikwambie nini madhara hiyo ambayo itakupata ukiwa unaota ndoto za namna hii. Kama wewe ni miongoni mwa mtu ambaye, kabla sijamaliza hizi ndoto, upo katika ndoto moja au mbili iliyoko hapo kwako ambazo unaziota, inamaanisha umechafuliwa kiroho. Ina maana moja kwa moja vitakavyoondoka kwenye maisha yako, inamaanisha neema itakuwa imetoka kwako. Neema itakuwa imetoka kwako. Namba 2, kibali kitakuwa kimeondoka kwako. Namba 3, uweza utakuwa umeondoka kwako. Namba 4, utukufu utakuwa umeondoka kwako. Namba 5, ukuu utakuwa umeondoka kwako. Namba 6, nafasi itakuwa imeondoka kwako na kadhalika. Na maisha haya duniani, ili kuyafaulisha, tunahitaji neema, tunahitaji kibali, tunahitaji utukufu. Tunavihitaji hivi vitu sana tena sana ili kufaulisha maisha yetu ya hapa duniani. Sasa uwe unajua ama hujui, unaziotaga hizi ndoto na huku unaishi, inamaanisha ya kwamba neema ipo kwako. Watu wa Mungu, neema ni kitu cha msingi sana mwanadamu kuwa nacho. Maana kinacholeta mabadiliko ya maisha yetu ni neema ya Mungu iliyopo kwetu. Neema ikiwa ipo, kwanza hautaweza kuhimili madhaifu ulionayo, na hautaweza kuhimili madhaifu ya mtu mwingine. Maana mtu aliyekuwa na neema ndiyo mtu ambaye ana uwezo wa kubeba udhaifu wake mwenyewe, udhaifu wa mtu mwingine, makosa yake mwenyewe, makosa ya mtu mwingine. Mtu mwenye neema ndio ana uwezo kumvumilia mtu na mabaya yake yote. Ukiona unaweza kushindwa kuvumilia mtu, na maana neema imeondoka kwenye maisha yako, ama hauna neema. Neema ndio inatusaidia kujikubali jinsi ulivyo na madhaifu yako, kasonga mbele kwa bidii. Ndio maana Paulo akamwambia Mungu, niondolee mwiba nilionao, niondolee matatizo ya Mungu. Akamwambia a, siyaondoagi matatizo, neema yangu yatosha. Neema inatusaidia katika changamoto, katika magumu, katika matatizo. Haujui ni mangapi tunayapitia, haujui ni mangapi tunaenda nayo, lakini kinachotusaidia tuendelee kuwepo kwenye huduma ama kwenye game ni neema ya Bwana iliyopo juu yetu. Neema ikiondoka, kila kitu kinaharibika. Mtu mmoja aseme amen zaidi ya jirani yake. Sema tena amen zaidi ya jirani yako. Sa adui akitaka kuharibu, Anakuwinda rohoni akuchafue ili akuondolee neema. Maana neema inakufaulisha kupokea vitu zaidi na kile unachokitafuta. Na ndio maana sio elimu yetu ndio inatupa vitu vya baraka, sio kazi na bidii zetu, bali ni neema ya Mungu iliyopo kwetu ndio inatusaidia kuwa na vitu hivi, inatusaidia kujenga, inatusaidia kuendelea, inatusaidia tuishi, inatusaidia maisha haya. Mungu akusaidie neema yake isitoke kwako. Mungu akusaidie neema yake izidi. Watu wa Mungu, dunia imejaa misukosuko na magumu na matatizo na makwazo na visiki na milima, lakini tunaweza katika dunia hii ni kwa ajili ya neema ya Mungu ikiwa juu yetu. Neema ikiondoka utajiua. Haleluya. Hiyo ndio madhara ukiwa umechafuliwa kiroho. Hivyo ndio vitu kwako vinaondoka. Sasa vikiondoka hivyo vitu, nini itakayokupata? Madhara makuu itakayotokea. Sasa unaanza kuishi maisha ya tabu. Nini inakutokea? Namba moja nisema hivi, mtu aliyechafuka ama aliyechafuliwa ni mtu ambaye hatakiwi kukaa mahali pazuri ama eneo zuri ama mahali pa heshima. Kama leo umesimama hapo, umejitahidi kufua nguo yako ili iwe safi, sio maana yake? Na ulivyoifua ikawa safi, hatimaye umesimama hapo. Ukija na manguo machafu hapa, sitabarikiwa wewe usimame hapa. Nitakwambia toka, maana umevaa mavazi machafu. Inakuondoa kwenye nafasi kwa sababu mavazi yako ni machafu. Inamaanisha ukichafuliwa kiroho ni rahisi nafasi yako itoke. Ukichafuliwa kiroho utatoka kwenye nafasi ya kuwa mama, utatoka kwenye nafasi ya kuwa baba, utatoka kwenye nafasi ya kuwa mtu wa aina fulani kwa sababu umechafuliwa kiroho. Matatizo namba 2, ukichafuliwa kiroho haupokei vya Mungu wako hata kama unaomba. Ukichafuliwa kiroho, madhara makubwa na matatizo makubwa yanampata mtu, apati ama apewi vya baba yake hata kama anaombaga sana. Kwa sababu unajua hii hapa nitoe mfano, mimi si babako, njoo nataka nikupe, simama hapo nikupe chapati. Hebu weka mikono yako. Mbona mikono michafu? Mbona mikono michafu? Sasa nakupa chapati mikono michafu. Neno kanawe. Kwa sababu umejichafua mwilini, unastahili wewe uende ukanawe. Lakini ukichafuliwa rohoni, hauna nguvu ya kujiosha, lazima uoshwe. Nani ampigia si makofi? Sikupi mpaka ufanyeje? Unawe ndo nikupe. Kwa hiyo unaona, mtu unaweza ukaomba sana lakini usipewe kwa sababu umechafuliwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, kuna wakati wana wa Israeli walimlilia Mungu sana. Mungu wangu, ile andiko sijui ni Hesabu ile sura 11 kama sikosei. Israeli ilimlilia Mungu sana, ikalia sana, tunakinai hivi vyakula. Majibu ambayo Mungu aliwajibu, alimwambia Musa, ambieni wana wa Israeli wajitakaseni, kwa maana kesho watakula nyama. Ambia wana wa Israeli wajitakase, kwa maana kesho watakula nyama. Sikiliza, Mungu anataka kuwapa nyama na wamelia sana kwa sababu wanataka kula nyama, lakini kabla hajapewa nyama anakuambia jitakaseni ili kesho wale nyama. Ili kukupa nyama lazima ujitakase. Na ndio maana katika kuomba maombi ya rehema, katika kuomba maombi huwa kuna maombi ya msamaha, kuna maombi ya rehema, kuna maombi ya toba na kuna maombi ya utakaso. Ukifungua Wakorintho wa pili, pastor, Wakorinto wa pili ile sura ya 7 na mstari wa kwanza. Ukifungua Wakorinto wa pili ile sura, Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza inasemaje?
Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote
wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Sikiliza, kwa kuwa tuna ahadi, kwa kuwa tuna ahadi, Mungu ametuahidi baraka, Mungu ametuahidi magari, mafanikio. Sikiliza, ili tupokee ahadi ya Baba, tunatakiwa tujioshe na uchafu wote katika nafsi zetu. Ukichafuliwa rohoni, nafsi yako imechafuka. Inatakiwa tujioshe ili uweze kufanyaje? Uweze kupata ahadi ya Baba yako. Watu wa Mungu, kuna vitu vingi hatuvipati vya Baba kwa sababu adui ametuchafua katika ulimwengu wa roho. Tumeomba urehema sana, tumeomba utakaso sana, tumeomba sana, lakini mwilini tuko sawa, ila rohoni adui ametuchafua. Unahitaji kwa hiyo matatizo hayo hautapokea hata kama naomba. Matatizo namba 3, utachelewa sana kupata. Utachelewa kwa muda mrefu. Hii ndio sababu watu wengi hawapokei kwa muda mrefu, kwa sababu hizi ndoto, na mimi naamini, kumbuka hizi ndoto uliwahi kuziota sana. Sasa kuna vile vitu vya msingi kwenye maisha yako, vitu vya baraka sana kwenye maisha yako uvipati kwa sababu tu wewe ulichafuliwa katika ulimwengu, hizi ndoto ulizoziota. Na ndio maana si kila kitu ambacho mtu anakipata ni cha ndoto yake ama ni cha maisha yake. Sio. Ibrahimu hakurizika kuipata Ismaili, na Ismaili hakuwa mtoto wa ahadi kwa ajili ya Ibrahimu. Ismaili hakuwa baraka kwa ajili ya Ibrahimu, kwa ajili ya Ibrahimu. Lakini baraka ambayo Ibrahimu alipata Ismaili haikumsaidia chochote. Alipokuja kumpata Isaka ni mpaka Mungu mwenyewe alipomsafisha Ibrahimu. Na ndio maana kuna kitu kikubwa sana kwenye maisha yako hauwezi ukakipata katika uchafu wa kiroho. The big things mpaka Bwana akuoshe. Na ndio maana Mungu kulituma neno hili, kusudi lake ni ainue maisha yako tena kwa jina la Yesu. Mungu wangu sieleweki. Bwana kulituma neno hili ni kwa sababu ana kitu chako cha baraka anataka akupe, na majira yake yamefika, uyapokee. Sema amen Jesus. Ni majira yake kutuinua, ni majira yake kuleta baraka juu yetu, ni majira yake kutupa baraka ambayo ni Isaka. Tunatembea na Ismaili muda mrefu, tunahitaji Isaka. Isaka ndio majira kwenda kumpokea. Naomba waanze kupokea hiyo damu ya Yesu. Ukiongeza makofi zaidi ya hapo, neema hii iwe kwako. Ukiongeza zaidi ya hapo, neema hii itembee kwako. Amesikia kilio chako, amesikia maombi yako, anataka akutairi upya, atoe uchafu wa rohoni ili akupe Isaka wako kwa jina la Yesu. Utajuaje kama ni mtu umechafuliwa kiroho? Kuna dalili ambazo utaziona baadhi. Hebu nikupe dalili baadhi tu kidogo ili ujue kweli mimi nishagaribika kiroho. Dalili hizi ziko hivi. Ikitokea mtu amekuahidi kitu kizuri, inatokea mtu amekuahidi kitu kizuri, anakuahidi kesho nitakupa hela, kesho nitafanya kitu fulani. Unashangaa umeahidiwa kitu kizuri, ukilala usiku unaota hiyo ndoto. Unaota ndoto tu mojawapo katika hizi ambazo tumezitaja.